Gentlemen, Mamba TV na MBL Online TV ni moja kati ya safari zetu zimetukutanisha na moja kati ya mastaa kambini Nyarugusu, na bila shaka tuko naye kaka Bido Bido Star. Na siku ya leo ni siku ya Eid Mubarak katika lugha zile za Kimombo, lakini tuna mengi ambayo tutamani kufahamu kuhusiana na dini zao za Kiislamu, maana tulikwenda kuona status Bido Bido akialika mafanisi wake wote pamoja na ndugu jamaa na marafiki kwa hapa Kipunga kipo, tunasema wale kwa Uislamu. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Poa.
Eh bwana, jitambulishe kwanza katika studio ya Mamba TV bila kusahau MBL Online TV. Yes.
Jamani, mimi naitwa Bido Star. Wananitaga ni mimi tena Bido Star.
Ah.
Yeah.
Eh bwana, cha kwanza kabisa Bido Star, Bido Star. Jina hilo la Bido Star lilitoka kutegemeana na kitu gani zaidi sana?
Niseme kwamba hilo jina lina process nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo niseme kwamba nikisema kwamba nianze kulitafakari kwamba hilo jina limetoka wapi, mzee, yani mpaka tunaanza hapa mpaka kesho.
Yes. Kwanza hapa mpaka kesho. Tunatamani kufahamu mawili kwanza.
Eti aje?
Tunatamani kufahamu mambo mawili kuhusiana na hilo la jina ya Bido Star.
Mambo mawili. Bido Star ni ngumu sana kufahamu mambo mawili kwa sababu hayo mambo mawili nikisema kwamba nianze kukufahamisha hayo mambo mawili mpaka kesho.
Yeah. Mpaka kesho. Yeah, asante sana. Eh bwana, sijui kwamba kwa upande wa mkono wangu wa kulia, sijui kama kuna swali kumuuliza Bido Star.
Ya, mimi nataka nimuulize kidogo kufuatana na Idi Mubarak.
Yeah.
Ya, nasema kuhusiana na Idi, masuala ya Idi, tungepaswa kufahamu aidha tunataka kufahamu nini maana ya Idi labda kiundani zaidi.
Niseme kwamba Idi waga inaitwa Idil Fitri.
Idi
Idil Fitri.
kama kagumu hivi ndugu yangu, lakini
Ni ngumu. Yaani kama ulinyonya vizuri maziwa ya mama hapo ndo unaweza.
lazima uiseme vizuri.
Idri
Idil Fitri.
Fitri.
Idi Fitri.
Ya, Idil Fitri ni kwamba ni sikukuu ya kula kabisa yani.
Yeah. Sikukuu ya kula. Yaani hakuna kingine, ni kula tu.
Ndo tafsiri yani kwamba sikukuu ya kula ndo inaitwa Idil Fitri.
Bana. Kwa siku ya leo ni siku ya kula tu.
Hapo kidogo unachanganya.
Ya kabisa yani.
Lakini kidogo nachanganya ndugu yangu.
Nachanganya kwa lipi? Yani kwa mchanganyo gani? Niseme kwamba unajua leo ni siku ambayo inakuwa ni siku special sana kwa kwetu sisi kama tukifunga, tukifungua, na ndo waga inaitwa Idil Fitri, na maana ni sikukuu ya kula.
Sikukuu ya kula. Lakini tukiangalia kwenye mwezi wa Ramadhani hapa mlikuwa mnafunga.
Ndio, na leo ndo sikukuu ya kula.
Sikukuu ya kula.
Ndo tumefungua leo.
Kwa tuseme mlikuwa mnafunga kujinyima kula, aidha mlikuwa mnafunga kiviaje kwanza?
Niseme kwamba wewe ukifunga kuna namna kwamba kuna uwezekano hata katika vitu ambavyo utajinyima pia kula vipo kama mchana.
Yeah. Kula.
Lakini leo nina uwezekano wa kula mchana kwa sababu leo ndo Idil Fitri.
Yaani saa zote unazojisikia lazima. Yaani ndio siku ya kula.
Ya.
Siku ya
Ramadhani nilikuwa nikifungua au ni saa moja muda wa futuru.
saa moja.
Sawa?
Yeah.
Muda tu wa kufuturu na sometime nakula daku. Lakini sasa nilikuwa yani nimefanya mwezi mzima sili mchana. Sili mchana yani. Sasa leo ndo Idil Fitri, na maana ni siku ambayo inakuruhusu kula sasa.
Yaani siku ya kujiachia, yaani nakuruhusu fanya chochote unachojisikia.
Kabisa.
Alo ni kitu kimoja kwako ni kwamba asilimia kubwa sana nchi nzima ya Tanzania na si Tanzania tu, tuseme East Africa, kuna vitanda vingapi vya Waislamu uliamini kwamba vilivunjika?
Yeah. Okay. Vichanda vingapi?
Vitanda vya kulalia ambavyo vilivunjika siku ya kufungua Idi, kwa sababu tunaamini kwamba tunaambiwa kwamba Waislamu wakifunga mambo ile ya usiku siku hawafiki.
Vitanda.
Uhakika?
Sema ni kwamba unajua kwenye swala kama na hilo kuna jambo ambalo natakiwa kidogo mlifahamu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mwanandoa ukiwa na mke wako hilo jambo unaruhusiwa kufanya. Lakini ni kuanzia muda wa baada ya kufuturu na mpaka muda wa daku. Lakini baada ya kula daku, ukisha kunywa maji, ukishanunua mambo yako nini 1 2 3, hapo tena huruhusiwi hata nyinyi ni wanandoa. Ila mchipuko, kimada, nani wa nje, awara, ukishatembea naye utakuwa ni umeharibu mwezi mzima.
Awala tunaita hivyo. Yeah.
Yaani mara moja tu unakuwa unaharibu mwezi mzima.
Yani umeharibu mwezi, yani kama unajua kwamba ulipitaga na mwanamke yoyote yule kipindi ambacho tumefunga afu sio mwanamke wako wa ndoa, ujue kwamba ulikuwa unafunga unajishindisha na njaa bure tu.
Yaani hapo unakuwa unaharibu kila kitu.
Uhakika kila kitu kabisa ni hairuhusiwi. Hairuhusiwi.
Ya kabisa yani.
Hairuhusiki. Uhakika.
Kwa hakika.
Na kuna watu wengine ambao wanatamani kufahamu zaidi sana kuhusiana na dini ya Kiislamu kwenye nyinyi ambapo ni mastaa. Asilimia kubwa sana tunakwenda kuangalia mastaa wengi sana hapa kwetu kambini Nyarugusu. Wengi sana, walio wengi ni Waislamu. Je, una uhakika kwa asilimia gani kwa wewe ulijiunga na Uislamu toka mwaka gani?
Mimi niseme mimi nimezaliwa kwenye dini ya Kiislamu.
Yeah.
Mimi ni mzaliwa wa Kiislamu. Mimi sijawahi kusilimu toka nilivyozaliwa.
Yeah.
Bali nimezaliwa kwenye dini ya Kiislamu. Kwa ina maana dini kama dini, ukizaliwa kwenye dini ya Kiislamu au kwenye dini yoyote ile, huwezi ukabatizwa, au labda useme kwamba huwezi sisi kuokoka ndo wanasemaga, nyinyi mnasemaga kuokoka.
Yeah. Yeah. Wale sio mimi.
Okay, sawa.
Yeah.
Sisi waga tunatumia kwenye kusilimu.
I see.
Yeah.
Sawa? Kwenye kusilimu na maana mtu huwezi kwa sababu umezaliwa kwenye nini? Kwenye mfano
Kwenye Uislamu.
Kwenye dini.
kama mimi watoto wangu wakija hawatosilimu kwa sababu wamezaliwa kwenye Uislamu.
Yeah. Auto slim.
Baba wao toka muda mrefu mimi ni Muislamu. Yeah.
Yeah, asante sana. Na kitu kimoja kwanza nikupe hongera kuanza mfungo huu salama na kwenda kumaliza salama. Ni kwamba tulitamani kufahamu kitu kimoja, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kama Waislamu tena mkiwa mastaa, mnakutana nazo katika nyakati hizi za Eid za Ramadhani wakati mkifunga?
Alhamdulillah.
Just yeah.
Mimi niseme kwamba kuna changamoto nyingi sana, mfano kama unajua, mfano kama kazi yani siwezi nikaruhusiwa kufanya chochote.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa kimya kipindi cha muda wa mwezi mzima. Si posti vya nyimbo yoyote, nilikuwa nikiposti tu mambo yangu ya nani ya Eid au ya Ramadhani, na posti picha zangu tu huko nilikuwa nimevaa, nenda msikitini wapi.
Ya Idi Mubarak.
Kwa ina maana ilikuwa tu ni mambo ya kuhusu dini.
Yeah.
Yaani unajua mtu ukifunga hata nyimbo hizi bongo bongo hizi nini, huruhusiwi kusikia chochote, hata kaswida ambazo ni nyimbo zetu sisi haruhusiwi mtu kuzisikia.
Yeah.
Ina maana huu mwezi ni unakuwa ni mwezi ambao ni mwezi wa utulivu. Yaani haitaki kufanya, yani kusikia chochote kibaya, kusikia sijui vini, yani mambo ambayo hayaeleweki.
Yeah. Yeah.
Ni mwezi ambao inatakiwa mtu kutulia, yani kuacha kila kitu. Kwa pia na changamoto zingine unakuta unafika sehemu labda kuna mtu ambaye anakuja labda na chakula anakuja kukutamanisha. So yote hiyo ni majaribu. Na ni majaribu sana. Unajua mtu akifunga, anasema kwamba ukifunga kaa zako nyumbani tu au msikitini, hapo utakuwa ni umeshinda majaribu. Kuna wengine unakuta mwanamke anakuambia kaka mimi nakupenda hivi na hivi na hivi na hivi. Majaribu mengi tu.
Bido, usinipige Bido.
Mimi nakwambia, mimi nakwambia hiyo ipo sana, ila japo sio kwangu, lakini na mimi hata kwa wengine
Uhakika kabisa unakutana na demo anakuambia nakupenda kwenye mazingira ya Nyarugusu. Ipo.
Ndio nitaka nishangae Bido ambiwe hivyo afu akatae.
ipo, sawa. Mimi sio kwangu kusema kweli. Mimi siwezi yani
Hata kama unafunga Bido unaweza ukakataa. Msema kweli mpenzi wa Mungu.
mimi waga simkubali mwanamke tu kwa sababu amekuja na kupenda. Hapana. Ni sawa hata wao pia waga wakubali mwanaume tu kwamba kija kwamba binti nakupenda, nakupenda pia, hapana. Kwa ina maana pia na mimi nitakuwa kwenye process zao. Mimi nikimtongoza nakwambia anasubiri kwanza nijifikirie wiki mbili wiki tatu. Na mimi napita muhimu.
Ujifikirie wiki mbili tatu.
Ndugu yangu, sasa wewe utakubali kitu gani sasa? Wewe anakuja tu nakupenda eh? Haujamuelewa. Inatakiwa kwanza kumchunguza kwa nini mpaka anakuja kukuambia anakupenda mwanamke, kwa sababu waga wanaamini kwamba wao kwenye kuongea nakupenda mpaka kumwambia mwanaume anakupenda, ina maana ni mpaka ameshindwa kuvumilia, ashakuonesha hisia zake muda mrefu sana, lakini anaona kwamba haujiongezi.
Ilikuwa ni shughuli. Yaani ashaonyesha vitendo vingi sana lakini
Yeah.
Vitendo vingi sana haujiongezi.
wapi.
Sasa mimi kama mimi, huyo mtu akiwa labda pengine ni mtu ambaye sijawahi kumuona, simjui, hatuna mazoea yoyote, nakupenda.
Yeah.
Ndugu yangu, kama kweli upendo unakuwa, lakini mimi naona singekubali hapo.
Kwa kweli ukubali.
Sasa ikiwa unafahamiana naye, unamjua A to Z, afu anakuja anakuambia anakupenda, unaweza ukafanya nini?
Hapo kwanza nitachukua process nyingi sana kwenye kumchunguza, lakini pia sio kwa nitamwambia sikupendi. Hapana. Na sitamwambia kwa nakupenda.
Bali
Bali nitamwambia kwamba okay, nimekuelewa na nimekusikia pia. Lakini pia sasa, unajua ni kwa nini? Unajua mwanamke ni mtu ambaye anajenga mazoea. Yaani mna uwezekano wa kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka mkafia kupata diploma. Akaja kukuambia siku ya sherehe yenu ya diploma. Mnafurahi na anakuambia kwamba mimi huwezi kuamini toka primary nilikuwa nakupenda.
anakupenda. Kwa hiyo alikuwa anatafuta moment nzuri, anaanzaje?
Ya, sasa anaanzaje kukuambia kwamba anakupenda? Na kuna wengine sawa, au baada ya wengine wanawake kuja, akiona kwamba unakuwa unamtongoza mwanamke mwingine, wivu zinaanza, hasira.
Yeah.
Nini kwamba sasa unasema kwamba wewe kipindi unanipenda ulishindwa kuonyesha hisia zako wazi.
Wazi.
Nimependa pengine. Sawa. Itakuwaje? Kwa hiyo kama hivyo, majaribu ni mengi sana kwenye mwezi huu. Majaribu ni mengi sana. Hasa hao ambao waga wanatumia pombe, unakuta nakwambia amejitolea kuacha pombe kabisa. Lakini mwezi, oya blaza wapi mzee? Kreti tatu huku ndugu yangu.
Dili zinakuwa nyingi yani.
Eh bana, inakwambia dili kwa ni nyingi sana.
Masimu kaa yote nini?
Oya ndugu yangu, kuna kreti tatu huku. Njoo tunywe mzee. Ah, mimi nimefunga. Sawa, mimi sitakuja huku, mimi nimefunga.
Yeah, asante sana Bido Bido.
Ah bana.
Ni kwamba tuzungumzie kwanza moja kati ya status ambayo ulikwenda kuiweka siku ya jana mnamo majira ya saa 5 mchana majira ya Tanzania, ambapo ulisema hivi: kesho ndo tunafungua, hivyo basi mnakaribishwa tushiriki wote.
Okay.
Hakikisha unakuja bila kula huko utakapo nitawahua watu siku ya kesho. Na ni kwamba kwa wewe kitu gani ambacho ulikwenda kukiona siku ya leo ambapo ulikwenda kuweka status ya kualika watu siku ya kwamba siku ya kesho ambapo ndo leo mnakwenda kufungua Bido Star?
Kwanza watu washachelewa. Maana mimi mambo yangu nianza kuenda toka asubuhi, lakini naona kwamba hakuna mtu yote ambaye amekuja. Kwanza hapo nimeahirisha, nimecancel, nimeona kwamba wote wamejikuta brand. Labda nyinyi ambao mmekuja ndo mtakuja mme. Yaani huku mimi nimesema kwamba hivi, kwanza mimi nina swali moja niulize.
Yeah.
Mlikuja mmekula?
Mimi nimekuja sijala.
Blaza?
Hiyo kula ni hapana, maana wewe mwenyewe unipigia simu kaambia baba, ikiwezekana
Maana mimi nimezingatia status.
Au si?
leta hata kinga tele, inawezekana.
Hapo hapo kidogo hapo ni kama kwa sababu mmeenda na nini na sheria zenyewe.
Yeah.
Au sio?
Niseme kwamba mimi nilikuwa naandaa vitu vikubwa sana kwa mashabiki zangu, lakini niseme kwamba hakujafika hata mmoja, labda wamejikuta brand.
Yeah.
Tunajua ile kwamba waga wanaamini kwamba kwenda kula kwa watu ni kushusha brand, lakini ni kidogo tuna share tu. Kwa hiyo niseme kwamba nilikuwa naandaa wale ambao nyinyi ambao mmekuja sasa hivi mtakula na mtarudi, hamwezi kutembea.
Yeah.
Kama mna mabodaboda mtawa request.
Uhakika kabisa.
Si baba, mimi sitaki lawama.
Baba. Sasa ikitokea mimi nimekula kabisa, nimekula lakini hiyo haijanitokea.
Aha. Baba uwezi chakula ambacho kipo uwezi ukaweza kutokewa na hiyo hali.
Lakini kama nakimudu.
Baza uwezi.
Ya, swali la mwisho kwa MBL Online TV na Mamba TV, mimi ni Braziliano, sauti inakwenda kurindima. Bido Star, ni kitu gani kati ya mambo mawili ambayo nitakwenda kukutajia hapa ambayo ulikwenda kuyamisi kipindi cha mfungo huu wa Eid al-Ramadhani? Moja, kukutana na mwanamke umpendaye sana kwa dhati. Mbili, kwenda studio kufanya kazi zako zile za muziki. Usiwe nafiki Bido.
Mimi sio mnafiki.
Hapo natakiwa ongee tu ukweli,
Mimi sio
Hebu tujibu brother.
asiwe mnafiki kabisa.
mnafiki.
Yeah. Ni kitu gani ambacho ulikwenda kukimisi kabisa kwenye
Kwanza
Huko kupitiliza.
Yeah.
niseme kwamba mimi nakasema kwamba zote zina umuhimu na zote ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nimevimisi sana.
Uhakika.
Ya, niseme kwamba mimi kiupande wangu naweza nikasema kwenda studio kwa sababu nini?
Yeah.
Najua kwamba nyinyi hamwezi mkaamini kwamba unaona kwamba labda mimi najioshea nini kwamba sipendi mwanamke au nini na nini, no. Sijioshea, lakini kwa nini nimechagua mwana au kwa nini nimechagua studio?
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unajua mashabiki ni watu ambao wasipoelewa kwamba msanii kwa nini yupo kimya, ni watu ambao waga wanaanza kumtafsiria mtu vibaya. Dogo kapotea, dogo alikuja lakini dogo amepotea. Lakini imebuma, lakini wanasema kwamba upo kwenye wakati gani.
Management imebuma nini?
Sasa huu mwezi ambao nimekaa kimya ni mwezi ambao ningeacha kazi nyingine ambao ingenifanya bado nikaonekana kwamba nipo kwenye game.
Yes.
Lakini mwezi mmoja tu, lakini sasa hivi comment ndugu yangu inbox, dogo vipi, tunasubiri kazi kwa hamu, shida nini?
Inaonekana umezima. Mbona umezima sana nini?
Wengi sana nikamwambia hapana, mimi nipo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, siwezi nikaachia kazi.
Yeah.
Kwa watu wengi ambao niliwaambia sana. Lakini swala la mwanamke, unajua kukutana naye inategemeana na kukutana naye vipi. Lakini tunaweza kuwa tunaongea kama kawaida, lakini nikajiepusha kwa sababu sikuwa kuongea na sasa nikampigia simu mamangu, umeshindaje, harakati zikoje, ziko poa, mambo kama nao. Ila kukutana kivingine, blaza, mimi nasemaga kwamba ukiona mwanaume ambaye anakuambia kwamba nimetoka nje kisa tamaa za kukutana na mwanamke mwingine, hapo atakuwa anakudanganya.
Yeah.
Anatoka nje kisa
Yeye mwenyewe.
kaamua kwenda kukutana na wanawake wengine nje. Lakini maisha ya mwanaume huwaga yanaendeshwa na maamuzi. Blaza, ukiamua kwamba eti mimi nimeamua kusema kwamba muda huu kwanza nitakaa mbali na wanawake, blaza, unaweza Unaweza blaza, sawa?
Nakaa single. Lakini ni kipengele ndugu yangu.
Unaweza vizuri sana, sio kipengele, lakini kipengele ni kuamua kitu kama na hicho. Lakini ukiweza kujamulia kwamba mimi wa fulani nimeamua kukaa na mwanamke mmoja blaza, au kukaa mbali na mwanamke, inawezekana. Sawa? Kwa nini? Unajua siku zote waga tunakaa tunasema kwamba mimi nikijaribu kukaa single siwezi. Wewe ndo unaendesha hisia zako. Sawa blaza?
Bido Bido, nisikukatize. Kuna status ya Osman Mazinga ambaye ni mkaaji wa jiji Dar es Salaam alidai kusema kwamba kwenye nyinyi kama ni wasanii au hawaamini hamini kama kweli mnafunga.
Hey. Okay.
Eh? Alikuwa anamaanisha kumwambia Amondi pale, akamwambia mtu mwingine kwamba nyinyi ndio wale ambao mnakuta simu zingine pale ambapo kila kitimoto kipo, unakuta nyinyi vijana ndio mnapita pita pale. Sijui kulingana na hili kwenu nyinyi, eh? Nyinyi kama Waislamu ni vitu vingapi ambavyo hamwezi mkavifanya?
Kwanza blaza, niseme kwamba kitu ambacho nataka nikwambie ni kitu kimoja.
Yeah.
Dini ni imani ya mtu.
Yeah.
Nafikiri kwamba nyote mnaelewa hivyo.
Yeah.
Yes.
Na ukifuatilia mambo ya dini blaza, hawezi ikatokea hata siku moja ukafanya kitu ambacho kinahusiana na dini. Ukifuatilia dini huwezi ukatoaga sadaka kwenye maisha yako. Lakini zamani tulikuwa tunaambia kwamba hata hivi tu mtolee Mungu wako sadaka.
Sadaka. Lakini hazitofika hizo.
Lakini sasa ukijifanya mjuaji kupeleleza kwamba hizi sadaka waga zinafikia Mungu kweli, unafikiri utatoaga?
Zinaenda wapi?
Unaona? Kwa hiyo tunaishi kwa imani, wanasema kwamba huenda hizi sadaka zikasaidia wasiojiweza, mayatima.
I say.
Kwa hiyo tunaishi kwa imani kusema kwamba zikiwasaidia au zikisaidia kujenga kanisa, hiyo pia hivyo ni sawabu. Nasikia. Kingine ni kwamba unajua sisi Waislamu kula kitimoto ni haramu.
Alamu kabisa.
Hiyo ipo kabisa, ni haramu. Lakini pia sasa ukiona Muislamu ambaye anakula kitimoto, huyo yuko na imani yake hivyo hivyo, huwezi kuja kumlinganisha na mimi. Sawa? Kama mimi na okay.
Bido, tusiwabishe hapo hapo ulipokwenda kugusia kwamba kula nguruwe ni haramu, lakini kuna Waislamu wengine wanasema hivi, kama Mazinga alikwambia kwamba Muislamu ukiwa unafunga na ukiwa na njaa kula nguruwe sio kosa, lakini kosa ni kujua kwamba wewe umekwisha kula kitu ambacho unafahamu kwamba ile hapa ni haramu.
Hiyo sehemu inachanganya hiyo.
Twende taratibu sana nikwambie kitu kimoja.
Hebu nieleweshe hapo.
Yeah.
Hata sisi kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukiona umekula kitu, umekunywa maji kwa kujisahau, oh, nimefunga, unaruhusiwa kuendelea na funga yako.
Yeah.
Sawa? Lakini ukinywa kwa kujisaulisha au umekula kwa makusudi, hapo ni umefungua.
Kwa makusudi.
Mfano, naona kwamba hapa sina tena namna, sina mboga, nitakuja kufa na nini?
Yeah.
Na njaa.
Na njaa imezidiwa.
Hapa kuna mboga hii moja tu ambayo ni nyama nguruwe, kula
Moja.
Unachapa kabisa shi.
kula.
Inashuka.
Vizuri.
Lakini hapana kujifanyisha au uwezo ukapambana kutafuta mboga au chakula kisa umeona nyama nguruwe, hapo ni vibaya. Ya, kwa ina maana ni sawa sawa na mtu ambaye yupo labda jangwani huko na nini.
Yeah.
Sasa kule kuna chakula kimoja tu, nyama ya nguruwe.
Akiona ndo hiki hapa.
Hujui utapata nyama nyingine wapi au chakula kingine wapi. Kula.
Inaruhusiwa kabisa.
Maana ukifa na ulikuwa na chakula, kwa sababu nyama ya nguruwe ukifa dhambi.
Asante sana Bido Star.
Uhakika.
Na baada ya wewe kupata mfungo huu wa Ramadhani, aidha tuseme Idi, ulikwenda kusikia ngoma ya msanii gani ulikwenda kusikia?
Mimi niseme kwamba ngoma ambazo nimeshasikia toka nifungue, kuna ngoma nyingi tu.
Yeah.
Kuna naweza kwamba ngoma ambazo kidogo zimeandaliwa kupostiwa, na kuna nyimbo ishapostiwa, kuna nyimbo ya Janja ana promote kazi yake. Niseme kwamba kuna Jaidala kaacha kazi yake.
Yeah. Yeah.
Zinafanya vizuri. Niseme kwamba pia kuna kazi gani? Nasi kwamba ni hizo za hapa nyumbani.
Za hapa nyumbani.
Ndo ambazo nimefanya kufungua tu, nikasema acha niwafuatilie kwanza.
Yeah.
Yeah.
Kifupi kwa wewe, neno moja kwa Janja Nesto ambapo anakwenda kufungua project yake mpya, alikwenda kuiweka YouTube.
Mimi niseme kwamba awili tu kupambana, kwa sababu unajua kwenye kazi inaweza ikawa ina ukubwa, lakini usipofanya promotion ni bure kabisa. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tu kila kazi tuzidi kuwekeza nguvu, pia wenzetu wa Bembe wanani mzidi kutusupport, kwa sababu sio tunategemea support kubwa ni kwenu nyinyi ambao mnatuona. Nikimba Obewane na hapo Mtanzania mwingine mpaka akuulize wewe kamaanisha nini huyu?
Kuja kuelewa inakuwa ni kipengele
Yeah.
Kuna maana tunaamini kwamba nyinyi ndo first support. Kwa mkitusupport nyinyi basi ina maana tumeisha, kwa sababu mtawaforce wale kutusupport sisi.
ya kwanza kabisa.
Yeah.
Anyway, tuguse hapo hapo kwenye kusapotiana, maana tumesema Janja katoa ngoma.
Okay.
Na kama ulivyosema kwa masuala ya muziki ni kusapotiana. Na kwa nini sasa nyewe wasanii wenzake msimsaidie kufanya promoter?
Okay.
Yaani msisaidie kupromote nyimbo yake ili mradi iende viral zaidi.
Yes.
Kwanza niseme kwamba mimi kipandao nafikiri kwamba mimi labda hizo swali muulize wasanii wengine ambao kipindi anatoa walikuwa wana uhuru wa kumsupport.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa sina uhuru wote wa kufanya challenge yoyote, kwa sababu mimi hata kazi yangu nimeposti muda ambao nataka kwenda, yani nataka kuingia kwenye Ramadhani. Nimeshafanya au challenge kama ni 8 tu. Lakini kazi yangu sasa hivi ina using 400 kama na ngapi. Lakini maana imefika kote kwa 400 kwa sababu ni nguvu tu za mashabiki wenyewe tu.
Yeah.
Unasikia? Lakini pia huenda labda pengine ungeona kwamba huyu msanii mwenzetu yupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na yeye hawezi akafanya chochote.
Wacha tumsaidie, tumsupport.
Acha basi tufanyeje, tumsupport. Walifanya hivyo.
Hamna, ndo maana niliuliza, maana niliona kimya.
Okay. Kimya sana kitu kama na hicho.
Hawakufanya chochote kabisa.
Niseme kwamba unajua tuna watu ambao bila kuomba au bila kuombewa hawezi wakasupport. Hiyo ndo kauli ya wasanii wa hapa nyumbani. Na hata ukimuomba hawezi akakusupport bure. Anakuambia kwamba brand ni hela.
Chochote kitu mkononi.
Unaona sasa, anakuambia kwamba brand ni hela, kwamba mimi brand yangu nikifanya challenge hapa mpaka hela.
Mzee.
Mimi nakwambia kama kuna ambaye anafanyanaga challenge bure humu, mtaje hapo afu mimi niongee ukweli. Mniambie ni nani?
Mimi sijui, lakini ameshakwambia huko.
Rojo rojo kamanda. Kaka rojo rojo.
Au sio? Hapo ni uongo. Na kama anafanya basi ujue kwamba Brother Rojo Kamanda ana followers 200 TikTok.
Bas.
Maana unaona kwamba hata yeye akiposti kawaida.
Yeah.
Niambie star gani hapa nyumbani ambaye sawa huyo waga anaposti bila kuombewa.
Huyo kwa hakika sijamuona.
Ndugu yangu, tunajidanganya bure sisi, tunaga na ile wivu, tunajua kwamba tukimsupport huyu mtu huenda labda akafika hatua.
Atafika mbali kunizidi.
Sasa support kwa hivyo, wakati wa Mungu ni wa Mungu tu. Kuna mtu ambaye anaweza kawa anasapotiwa na watu wakubwa, mastar, lakini kama ana nyota na wakati wake bado haujafika, bro, huwezi ukafanya chochote.
Haujafika inakuwa ni bure kabisa.
Ya, asante sana. Kilicho na mwanzo wa kikosi mwisho Bido Bido Star. Usikose kusubscribe, kulike channel ya MBL Online TV, bila kusahau Mamba TV. Neno moja basi la kuwahaga mafanisi wote Nyarugusu Camp. Yeah.
Kwa hiyo nitaomba sana support yenu kwa sababu nilikuwa kimya because of Ramadan, lakini this time nishakuwa free kufanya chochote.
Yeah.
Tafadhali naomba sana support yenu. Naomba mnisupport kama ni first time kusikia sauti yangu au account yangu, kaisikiliza my career, zipo nyimbo nyingi tu. Naomba support yenu. Sasa hivi nimekuwa free na achia kigongo kipya, naomba mjipange sana mashabiki zangu kunisupport.
Yeah.
Itakuwa ni lini hiyo kipindi?
Lakini pia niseme kwamba hii ngoma tusikilizie hapa siku mbili tatu.
Yeah. Siku mbili tatu unaachia.
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Unyama kabisa.
Ndugu yangu.
Unyama?
Nimemaliza. Nimekaa kimya lakini nitakuja kitofauti basi.
Au sio?
Yeah.
Na kwa pia
Lakini tukiangalia mwaka huu umekaniwa sana na wasanii wengi.
aniseme kwamba ni uhakika wa mpambanaji kukania kwamba nitafaulu au mwanafunzi kukania kwamba huu mwaka sitokosa. Hiyo ni kawaida sana. Kwa sababu hakunaga mtu ambaye waga anatamani kukosa. Ukiwa mpambanaji yote yule, amini kwamba utapata. Kwa sisi wasanii kwenye kazi zetu waga tunapambana, tuamini kwamba kazi itaondoka na kazi ni kubwa. Kitu kama na hicho. Kwa nitaomba sana mzidi kusupport. Pia kama ni first time kutembelea Mamba TV na BNL All TV. We love you so much.
Okay. Bye.